Pata taarifa kwamba mzee amefariki, mimi zile nyaraka zote nimeenda kuzikabidhisha. Kiufupi zile nyaraka sinazo tena.
Mr. Lau, nani ulimkabidhisha?
Kama nilivyokuambia, nyaraka tayari nimemkabidhi mhusika na sinazo tena mimi nyaraka. Kwa hiyo hivyo kwa unavyoniambia kwamba kampuni itakuwa ya kwako na ya kwangu, na kwa sielewi hapo unamaanisha nini.
Mr. Lau, mimi na wewe tushafanya kazi muda mwingi sana tangu uhai wa mzee mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hebu jaribu kuwa mwazi. Pindipo kama utanikabidhi hizo nyaraka, basi kampuni hii itakuwa nusu kwa nusu baina ya mimi na wewe. Baada ya kuwa tu mwanasheria, sasa utakuwa ni mtu mkubwa mwenye kumiliki hisa nusu katika kampuni yetu. Changamka, changamkia fursa hii Mr. Lau.
Nisikilize mzee wangu, mimi na wewe tushafanya biashara nyingi sana. Naliheshimu hilo, naheshimu maamuzi yako, naheshimu kila kitu chako. Na hasa ukitizama kwamba kwenye hii kampuni nipo nina miaka 8 sasa hivi. Ningekuwa ninazo hizo nyaraka, ningekuambia ninazo. Lakini mimi nimenyosha maelezo kwamba nyaraka sinazo mimi. Je, kuna lingine lolote labda naweza kukusaidia zaidi ya hili?
Hapana. Lakini kumbuka, kuanzia leo na kutazama kwa ukaribu uliokuwa mkubwa sana. Kila ukinyanyua hatua ya nyao yako, basi na mimi nipo nyuma yako.
Wewe unaanza kunitazama. Mimi muda mrefu nakutazama. Muda mrefu sana. Macho yangu yalikuwa kwako.
Ala. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Nitajua na dili naye vipi. Huyo mtoto mdogo tu sana kwangu.
Shemeji. Nishafika, niko hapa nje hapa. Lakini sikuoni. Ah, sawa, nakusubiri basi hapa. Shemeji umefika?
Nimefika shehe.
Nimekaa kwa muda mrefu kweli hapa, nimekaa na kusubiria wewe. Maana jua kali limenichoma ujue.
Pole, maana sio kwa jua hili, jua linawaka hatari.
Wewe acha tu. Vipi uko ndani, chai tayari?
Tayari bado hivi tumeshakuandalia kila kitu.
Wewe ushakunywa?
Nimeshakula.
Wewe shemeji. Bwana, mimi uji wangu nimekuja hapa ni jambo langu moja tu. Mimi kuna kitu kinanitatiza bwana.
Kitu gani tena shemeji yangu?
Kuhusu shemeji yake na Bravo.
Shemeji yake Bravo? Amefanya?
Kuna mambo bado sielewi kwa upande wangu. Yananibana sana.
Mambo gani tena shemeji?
Hiki unacho? Kweli?
Ndio nacho.
Sasa shemeji. Hivi shemeji, wewe kumsaliti kweli brother Bravo?
Kumsaliti?
Yeah.
Yaani kumsaliti kivipi?
Maana napata changamoto sana shemeji yangu.
Yaani kumfuatilia kivipi? Yaani twende kwanza kwenye mstari maana sijaelewa hapo, maana mara Bravo mara shemeji yake. Hebu niambie kwanza nielewe.
Mambo ambayo nilikuja kuambiwa kwamba mimi nije kukaa na Bravo nimfuatilie, kwangu mimi inakuwa ni changamoto sana. Biashara zake anazofanya sasa hivi kwamba kuna changamoto kidogo ambazo zinatokea katika biashara, na ndio maana mpaka ninaambiwa nimfuatilie. Sasa nakaa naumiza kichwa sana kuhusu yeye. Na mimi kumsaliti ndugu yangu siwezi kumsaliti kwa sababu mimi kashanitoa mbali. Mpaka nafikia hapa, namshukuru Mungu kwa kweli. Sasa sijajua, sijui nifanye nini labda shemeji.
Kwa ushauri wangu ni naona umfuate Bravo mwelekezi, kwa sababu mimi sijui uko kazi kwenu biashara inavyoenda, sijui mmepitia changamoto gani. Kwa hiyo naona bora umwambie, labda huenda anaweza kukusaidia.
Okay, sawa. Basi sawa shemeji, nimekuelewa. Maana nilikuja tu unipe ushauri, lakini nao ushauri wako ni mzuri. Nitamfuata Bravo, nitakaa naye chini, nitazungumza naye. Ila shemeji, kitu kimoja zingatia. Kitu hiki kimoja, hutomwambia mtu.
Simwambii mtu wote, hadi Siwaambii.
Sio baba tu. Kweli? Mimi nitaenda kwa Bravo, nitakaa naye chini nizungumze naye kiutu uzima.
Sawa.
Maana hapa na sikucheleweshe baba yako asijakaja hapa.
Na nakaribia kurudi sasa hivi. Aya, maana sasa hivi baba atarudi hapa. Fanya kama unamuona.
Labda nenda nyumbani kwanza.
Aya, tutawasiliana.
Tutawasiliana. Aya.
Dada, mambo?
Poa.
Samahani.
Bila samahani.
Wewe ndo rafiki yake na Feti?
Ndio mimi, kwani vipi?
Mimi ni rafiki yake.
Kuanzia lini urafiki wa kike na wa kiume? Kuanzia lini? Na wewe umeona wapi?
Nilikuwa na shida na Feti. Maana na shida kwa kuwasiliana naye, lakini najaribu sana kuwasiliana naye lakini simu yake siipati. Si kwa nini?
Aha. Kumbe wewe ndio unamsababisha Feti asije shule. Sasa nisikilize nikwambie. Yule akai huko. Wazazi wake wanamtumia hela kutoka huko ili asome huko. Si unaelewa?
Ndio. Ila mimi sio mtu mbaya. Ila nilikuwa nakuomba tu kama upo naye karibu ujaribu kumfikishia taarifa, ujumbe wangu, mimi namhitaji, yani niongee naye japo hata kidogo tu, maana nina shida naye sana.
Nisikize nikwambie kakaangu. Yule mwanafunzi ukiendelea kumfuatilia, mimi mwenyewe nitakuripoti polisi.
Dada yangu, tusifikie huko sana.
Sio tusifikie huko. Si unaelewa?
Dada, samahani, samahani.
Bila samahani.
Ah, poa.
Nenda bwana we.
Sasha! Sasha!
Yes, Daddy.
Hebu njoo kwanza. Vipi nguo zangu mmeninyoshea?
Nilikuwa nimesahau daddy.
Utasahau vipi? Eh? Tupo serious na maisha, tuko serious na kusahau. Eh? Why umesahau kila slice namna hii? Why?
Samahani.
Samahani itanisaidia nini sasa? Umetoa kila kitu hapa. Nguo sasa hivi mwanangu anatakiwa ziwe tayari. Nimepigiwa simu, nahitajika ofisini saa 3 ndio nishafika. Mpaka sasa hivi nguo bado. Hebu nenda kwanza kazishughulikie kwanza. Changamka mama.
Kwa upande wangu mimi niko sawa. Kila kitu kimeshakamilika. Sijui nyinyi mnasemaje kwenye hilo?
Mimi natamani jambo liishe hata leo. Maana nimemisi mapishi yako.
Hey, wifi, sina kujaga siku moja moja kupika.
Ndio maana nikasema natamani liishe hata leo. Najua kakaangu anapokupenda lazima atakuletea dada wa kazi. Usikubali kuletewa dada wa kazi kwa kipindi hiki.
Kwa nini hivi?
Kwa sababu wadada wa kazi ndio wanachukua nafasi kubwa ya mke ndani ya nyumba.
Ni kweli mwanangu. Ninachokushauri baba yako, mume wako anakupenda sana na wewe unampenda. Lakini wafanyakazi hao wa nyumba hao.
Mimi wazee wengine bwana, unawaambia walete wafanyakazi kila siku naongelea swala moja. Mimi nishachoka, nakuwa kama wa mwenye nyumba.
Vipi? Tayari huko?
Namalizia.
Namalizia, namalizia. Muda unakwenda. Muda unakwenda. Hizi nguo bado tu.
Namalizia.
Simu bado zinazidi kuongezeka. Huyu mama yako yuko wapi?
Mimi hata sijui.
Hujui?
Wewe ndio umelala naye jamani, unamuuliza mimi sasa hivi dadi kweli?
Wewe si ndio shoga yako?
Lakini baba, wewe si ndio umeamka naye, mimi sijamuona.
Ni mimi nimeamka naye, wewe ndio shoga yake. Utaondoka bila kukuaga?
Sijui, mimi sijamuona, mimi mwenyewe sijaonana naye.
Sasa mbona ni shida? Na hii nguo ndo bado?
Ndio namalizia.
Ah. Hebu kwanza achana nayo bwana, nishanitibua sasa hizi. Na mambo mengi ya kuyafanya saa 3. Achana.
Daddy.
Aha. Unasemaje muda ushanitoka sasa?
Daddy, nilikuwa na shida na pesa, nilikuwa nataka nitoke shopping na marafiki zangu.
Hiyo pesa sasa hizi ndio nimepigiwa simu naenda kuihangaikia. Wewe unataka kwenda hiyo pesa unaenda wapi?
Shopping daddy.
Shopping? Na nani?
Na marafiki zangu.
Pesa hiyo kiasi gani?
Yoyote. Maana naenda na marafiki zangu.
Tusitafutane. Utajua mwenyewe ikikutosha hajakutosha utajua mwenyewe. Usinitafute tena.
Asante baba.
Ah.
Ndo wanaoharibu hizi ndoa. Na ndio maana ndoa nyingi hazidumu kwa sababu ya wafanyakazi. Lakini nina imani bibi yako atakufundisha yote haya kwa sababu namwamini sana. Sawa mwanangu?
Sawa baba, nimekuelewa.
Basi heri inshallah na uyafanyie kazi.
Jamani, muda wangu umenitupa mkono, natakiwa kurudi zangu ofisini sasa.
Karibu sana.
Asante.
Ukaribia tena.
Karibu, tumekuzoea.
Ah, asante. Asante pia. Tutaonana Mungu akipenda.
Karibu mzazi mwenzangu.
Tumekuzoea.
Karibu.
Nasikia raha mwenye furaha, bahari ya mapenzi naogelea. Hivi ulikuwa wapi? Mara vita vya yanapata. Baby hulala, nabaki hulala. Umenichanganya moyo na akili, kwa kesi ya mapenzi na kufanya akili. Mapenzi kupendana.
Oh. Kumbe wewe malkia yangu. Mbona ghafla bila hoja?
Nimekuja kukufumania.
Sikiliza. Hebu njoo kwanza. Umependeza.
Asante.
Ingia. Samila hawezi kutoka nje. Kwani hujui kama yupo na mume wake? Au hujui hapa ni mtu na mkewe?
Samira, nakuomba kidogo tupishane na mazungumzo na Bravo.
Samila hawezi kutoka nje kwa sababu yupo na mumewe.
Nasema tupishe.
Sawa shemeji. Msigombane kwa ajili yangu. Mai, mimi niko hapo nje.
Wewe umelizika, si ndio?
Yaani nikajua kwamba kukaa ofisini utakuwa na akili timamu. Lakini ndo kwanza unazidi kuwa mtu ambaye hana akili.
Unataka kuongea nini mwana?
Ni kwamba nataka kuweka wazi ukweli.
Ukweli gani?
Vizuri sana. Inaonekana nyinyi ni bingwa sana wa kusahau.
Nini unajaribu kuongea?
Wewe na shemeji, najua kila kitu kuhusu nyinyi.
Nasikia raha mwenye furaha, bahari ya mapenzi naogelea. Hivi ulikuwa wapi? Mara vita vya yanapata. Baby hulala, nabaki hulala. Umenichanganya moyo na akili, kwa kesi ya mapenzi na kufanya wakili. Mapenzi kupendana, alafu kufaana. Kuna raha umpate mtu anayekupenda alafu mnaendana.